Endelea kuzungumza na vyombo vya habari kuhusu hisia zao dhidi ya hatua ya Rais William Ruto kuvunja baraza lake la mawaziri hapo jana.
Mimi nilionelea rais angefuta mawaziri, angeangalia wale mawaziri wakora ndio wale angefuta kazi, na wale watu wakora kama Oscar Sudi amewawacha. Kwa nini anafuta mawaziri kazi? Yeye asiokope kazi, yeye afanye tu kazi, asikuwe na woga. Hiyo kumaanisha ameokopa, na asiokope Gen Z. Tuko na yeye mguu kwa peka, tuko na yeye tu, hatutaacha yeye. Sasa yeye alisema mambo ya jana di wa Kenya tufanye kazi. Tutafanyaje kama unakuwa unatulalisha? Wewe tunalisha tufanye na wewe kazi. Tukisema tunafanya kazi na yeye, akubali ile masharti tulimpea 14 ayakubali na atusikize. Sisi ndio tulipea yeye kura, si mtu mwingine. Akumbuke sisi ni wadosi wao, hao wenye wako juu wote, sisi tunapikianga kura. Maisha inatusukuma tufanye maandamano. Si ati kuna mtu yote anaweza ingia ndani yetu atufandi, hapana. Ni maisha. Maisha yanafanya tufanye maandamano. Sasa hiyo peke yake asihofie. Yeye afanye kazi vile alituahidi. Akumbuke ile alituahidi huko nyuma akiwa kwa kampeni na atufanyie. Hatuna maneno na yeye. Tunangoja wapi kwa tepe 2027. La yangu ni
Rais alichukua njia mbaya au hana mtu wa kumwambia asikie. Hiyo alichukua njia mbaya ndio akafuta mawaziri wote. Hawafutangi wote kama watoto wamesaliwa kwa nyumba watoto 10 na mmoja akose, unaweza futa wote kweli? Na mmoja ndiye amekosa. Sasa hiyo rais alifanya kitendo mbaya, angeenda na wafisadi wenye wako serikalini kama wabunge, mabwanyenye wenye wako hata kwa serikali wameandikwa bila nini yoyote. Hawana macertificate lakini wameandikwa wanakula tu pesa free. Si angetembea kwa makaunti acheki hao watu wanapata pesa namna gani, waliandikwa na nani? Lakini hawa mawaziri sijaona kama wamekosea, ni wachache wamekosea, lakini wameharibia wengine.
Sasa unaona, unaweza chagua mawaziri wengine, lakini wawe tu na hiyo tabia ya wale wengine. Sasa kuchagua hao wengine si suluhisho, lakini ungechungulia katikati ya hao uone nani mwenye anafeli kwa kazi, wewe ndio umefuta tu polepole, unafuta mmoja mmoja ukireplace polepole polepole na akili yako. Na hao mawaziri wenye walikuwa wanafanya kwa serikali hao. Sasa wewe unachunguza polepole kama president, unachunguza polepole, sio kufuta wote. Kwa sababu ni nyumba yote, nyumba ya nyasi yote haiwezi chomewa kwa ajili ya nyasi moja. Sasa wewe unaangalia mtu mmoja tu.
Na mtazamaji, kuna mengi ya kusema.